Tambua kitu kimoja, huyu ni mwalimu wangu Deo Munishi Dida, nilikuwa naenda naye mazoezini. Ni story ndefu sana, nafikiri tutasimulia siku nyingine tukimwalika katika ile studio yetu ya Bwigane TV. Mambo vipi kaka?
Safi.
Naona mmeshafanya mazoezi, mwalimu alikuwa anaingiza mbinu zake, bila shaka mtakuwa mmezishika vizuri.
Natumai itakuwa ni vizuri tumezishika na kujaribu kuzitaka kuzifanyia kazi kwa sababu sisi ndo moja ya kazi yetu, yale ambayo tunapewa na mwalimu inabidi tujitahidi kuyashika.
Vipi kuelekea katika mchezo wa kesho, unafikiri utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Na imani utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo utakuwa kupo mzuri wenye ushindani na kila mmoja anahitaji pointi kwa ushindi wa mwenzake atakapoweza kuweza mtu kupata nafasi ya kufunga, basi mtu anaweza kupata nafasi na akafunga.
Nataka uambie mashabiki wa Namungo kwamba kesho mtatuonesha kile kidonda ambacho walitengeneza Yanga katika mchezo uliopita, kwa sababu Simba ametoka kufungwa mabao mengi sana, akifungwa mabao 5. Kwa na nyinyi mnaweza mkaanzia pale pale kupata ushindi.
Mimi naweza nikasema nawaomba washabiki wetu wa Namungo, Ruangwa, Lindi na popote walipo katika Tanzania hii watusapoti, watuombee, watakie kila laheri katika mchezo wetu sisi na Simba hapa uwanja wa Uhuru. Na imani tunahitaji ushindi na imani na Simba pia ameweza kupoteza. Na ukumbuke timu kubwa ikipoteza mara mbili ni ngumu sana. Kwa hiyo itakuja kwa umakini, itakuja kwa kujitoa na kujitolea na kujituma kwa ajili ya kuhakikisha kupata ushindi. Lakini na sisi pia tunahitaji tupate ushindi kwa sababu raundi hii tulianza vibaya. Kwa hiyo nina imani katika kuanza kwetu sisi vibaya, pia tuna imani kwamba jinsi tulivyokuwa tulivyokwenda katika hizi mechi mbili za Azam na Coast imetupa kidogo umorali. Kwa hiyo kwa yoyote atakayeweza kupata nafasi ya kucheza, mimi na imani atacheza kwa kuipigania timu, atacheza kwa kuipigania maisha yake na familia yake na kutaka kuweza kuandika career katika maisha yake ya mpira, kucheza na timu kubwa na kuweza kutaka kuifunga vile vile pia.
Uwepo wa mchezaji kama wewe ambaye umeshacheza mpira kwa muda mrefu, yani katika nchi, na maana timu zote mbili kubwa Simba na Yanga na bila kusahau Azam FC umecheza, unawasaidiaje vijana wadogo ambao wanaenda kucheza mchezo huu wa kesho kwa mara ya kwanza?
Mimi naweza nikasema vijana wakipata nafasi mimi nawaombea na nawasupport pia, kwa sababu pia na mimi pia wakati kabla sijafika katika age hii, wakati nilikuwa naanza bado nilikuwa mdogo, nilikuwa nasapotiwa. Kwa hiyo natakiwa niwasupport, niwape nguvu, niwape confidence ya kuweza kufanya vizuri na kuweza sisi pia tukapata ushindi. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tukipata ushindi ni jambo la heri na kumshukuru Mwenyezi Mungu ndio tunachokiomba. Lakini naamini Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kongwe. Simba ni ambayo ukiangalia ni timu ambayo imeshiriki au imequalify katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hatuwezi sisi kusema tuje kwa kuweza kuona kwamba ni timu ndogo, ni timu kubwa na tutaheshimu kama tunavyoheshimu timu zingine ambazo zilizokuwa tunazocheza nazo.
Ni kipi ambacho unakikumbuka zaidi wakati unacheza Simba, huwezi kukisahau?
Ameweza nikasema nakikumbuka kwenye mafanikio, nakikumbuka wakati nasapotiwa, nakikumbuka wakati pale napokuwa na shida nasaidiwa kama mchezaji au kama mwanafamilia watu wa mchezaji wa Simba ambapo nimepitia mimi kama mimi.
Asante sana Deo Munishi.
Asante pia na kazi njema.
Asante kaka.